Jifunze kuyaeleza mapito yako juu ya ukubwa, ukuu wa uaminifu wa Mungu. Yaani lile pito lako, lile jaribu lako, zile nyakati ngumu unazozipitia, jifunze kulieleza pito hilo juu ya ukubwa, ukuu na uaminifu wa Mungu kwako, kwamba ni kweli ni jambo kubwa sana, ni sahihi kabisa, ni jambo zito, sina namna nyingine ya kuweza kufanya, sioni dalili zozote. Ni kweli ninapita mahala ambapo sioni kuwezekana kwa akili za kwangu. Angalia, hata kama limelalua moyo wako, limeuchana moyo wako, ni zito sana kuishi na kutembea nalo kiasi ambacho huoni tena kuwezekana na limekukatisha tamaa. Lisemeshe, liambie kwamba Mungu kwangu ni mwaminifu, tena kwa viwango vikubwa. Unajua, unaposema jambo hilo katikati ya ugonjwa, unasema jambo hilo katikati ya kufiwa na mtu uliyemtegemea, unasema maneno hayo katikati ya mazingira ambayo wamesema haiwezekani. Kuna kitu ambacho unakipanda kwenye moyo wa kwako, na ghafla, hata kama moyo ulikuwa unalalamika na kunung'unika, unachanua kwa upya na kuanza kuona uwezo wa Mungu kukutendea.